Baini mpaka sasa vijana 12, ambapo wawili ndio hao tumewasafirisha kurudi kwao kule Nguruka, lakini sio kurudi kwao, manake waende kuendelea na shule kama walivyokuwa wamechaguliwa. Wengine vijana wa hapa hapa Kaliua tuliowabaini wapo katika mazingira hayo. Sisi wenyewe kama serikali tunafanya juhudi za kuwapeleka wengine ambao hawajafaulu waende VETA, lakini waliofaulu tutawapeleka shule. Tutaangalia mahitaji ambayo yamewasibu mpaka washindwe kuyamudu ambayo tutayakava. Serikali kazi yake ni kusaidia na kuondoa changamoto ambazo watu wake wanakabiliana nayo. Na kwa sasa hakuna excuse. Huwezi kusema labda shule utalipa ada. Shule ni free. Ni mahitaji madogo madogo tu, uniform, viatu na madaftari ambavyo jamii inaweza ikakava kumsaidia mtoto aliyopo katika mazingira yanayowazunguka. Na pia serikali imejenga madarasa ya kutosha kabisa. Hapa Kaliua tunao madarasa ya kutosha. Hakuna kusema labda madarasa hayatoshi, kwa hiyo tukienda tunabanana. Mpaka sasa hivi madarasa yanasubiri wanafunzi. Sasa wanafunzi ndio wanakosekana, unaona wanalandalanda mtaani, na tumekuwa na jukumu au tumejipa jukumu la kuwakusanya mahala popote walipo, wataenda shule kwa nguvu ama kwa hiari, lakini tutahakikisha tumewasaidia katika mazingira yanayowasibu. Hao wote tutawapeleka VETA, lakini lengo sio kuwapeleka tu VETA, baada ya hapo tuwaache. Sisi kama halmashauri na serikali kwa ujumla, kuna mikopo ya asilimia ambao nao wanaingia katika kada hiyo. Kwa hiyo tutawamonita vizuri, wakimaliza tutawawezesha ili waweze kujisimamia wenyewe, kama ni kuwafungulia chochote kulingana na ufundi watakaokuwa wamejifunza na wapi watamudu, basi tutawawezesha ili waweze kufanya biashara wao wenyewe kwa kujiajiri wenyewe, kuliko hii wanaotumikishwa wanapewa ujira wa shilingi 1000, shilingi 2000, lakini hatimaye hawa mabinti utakuta mwakani miezi kadhaa wana mimba, watakuwa wameharibikiwa moja kwa moja.